Wachezaji wa kumfikisha kutimiza ndoto zake za kucheza nusu fainali. Sio wanaoingia nusu fainali iwe kombe la Ruza, iwe kombe la klabu bingwa. Pale sio masiala, pale kuna inahitajika kazi kubwa kuifanya. Ukileta kina Sawadogo tena, ukiwaleta kina Watala, ukiwaleta kina Kapama, ndugu zangu utaishia hapa hapa kwenye ligi ya Tanzania tu hapo. Kila mwaka utaishia robo finali. Kila mwaka sasa ukiingia robo finali itakuwa tena sio story, kwa sababu hiyo ushazoea. Kwa sababu tena kutakuwa hakuna jipya tena. Ukitaka uweze ili na wewe uonekane kwamba kimataifa uonekane, fuzu basi hata robo finali mwaka mmoja tu, nenda hata nusu finali. Maana sasa hivi mpaka sasa hivi John Bocco anaenda kustaafu, mbaba wa watu, ana miaka 48, lakini mtoto mdogo ana miaka 19, huyu Clement Mzize Nkane ana miaka 20, lakini ameenda kuvaa medali ya CAF. Hicho ni kitu cha kushangaza. Bocco anastaafu hana medali hata ya CAF. Hata kucheza nusu tu Bocco anaisikia kwenye mabomba. Ameiona tu Yanga. Sasa Yanga ikienda kucheza walikuwa wanakaa ni wanaacha hata mazoezi, wanaenda kuiangalia Yanga kwa sababu ndio ilikuwa timu ambayo kila mchezaji sasa kutoka bara la Afrika anatamani kuchezea Yanga.
Bwana, wanakuambia kwamba kwa Yanga hii ambayo unaizungumzia Steve, na huyo mwalimu mpya ajaye, sidhani kama mambo yatakuwa kama vile alivyokuwa anafanya Nabi kipindi hicho. Mwalimu mpya akija anakuwa na mbinu zake na mipango yake na anakuwa na wachezaji wake, na wanakuambia kwamba kila kocha akija huwa na wachezaji ambao wanawapenda. Kwa hiyo wale ambao ulikuwa unaona kwa Nabi usitegemee kuona kwa mwalimu mpya.
Ni kweli kila kocha anayekuja anakuja na mbinu mpya. Sawa, Nabi alikuwa anafanya kazi yake. Nabi kipindi cha kwanza dakika 45 asipokufunga, lazima kipindi cha pili akifanya sababu ujue huo mtego. Nabi alikuwa anaingia kipindi cha pili anakufanyia sababu mtu anakuadhibu. Kwa hiyo Nabi alikuwa ni kocha mzuri ambaye anafanya vizuri kazi nzuri sana. Kwa hiyo sio kwamba labda Nabi alivyoondoka tusiseme eti kocha anayekuja kwamba ndo atashinda kuifanya Yanga vizuri. Na kocha anayekuja anakuja kocha mkubwa mwenye CV kubwa ambaye analijua soka la Afrika, sio anayejua soka la Tanzania, la Afrika. Sisi malengo yetu ni kuchukua kocha mkubwa ambaye atatufikisha kimataifa mbali. Ndoto zetu hata kama klabu bingwa tutashindwa kucheza finali, angalau tufikishe nusu finali, ndoto zetu zitimie. Hatutaki na sisi tuishie robo kama wenzetu, sisi tunataka tuvuke zaidi ya hapo. Kwa kocha mkubwa atakayekuja, sisi hatutaongea mengi, lakini vitendo ndio vyake vitaongea. Kwa sababu nikupe mfano, Nabi alitoka Al Merrikh mechi sita, Nabi akatimuliwa, yaani mechi sita za klabu bingwa tu Nabi katimuliwa na benchi lake lote la ufundi. Nabi kaja kupatia umaarufu wapi Yanga. Amekuja Nabi hapa msimu wake wa kwanza watu wakaanza kuimba, oh, nachukua kocha hana rekodi mashindano mazuri ya kimataifa, hana CV nzuri, ana CV mbovu. Sawa, mechi ya kwanza Nabi ndio hivyo kafeli, watu wakaimba sana. Raundi ya pili Nabi kagoma kufeli, CV yake ndio imemfanya mpaka hapo aonekane Nabi huko barani Afrika. Sio mchezo kufika pale, kwa sababu hata kocha atakayekuja sasa hivi atafanya vizuri.
Unatamani mwalimu ambaye atasajiliwa tena, mwalimu mpya ajaye wa Yanga awe wa aina gani, ili mradi kuhakikisha Yanga inafanya vizuri zaidi hivi ambavyo Nabi ameifikisha?
Sisi tunahitaji mwalimu bora ambaye atajua kwamba Yanga ikija Yanga hiyo ya moto. Yaani alipoishia Nabi yetu tunataka pale, yani mpira aliokuwa anacheza wa Nabi, nataka mpira uongezeke zaidi, uwe mpira wa kasi. Kwa kusema mchezaji apambane mwanzo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Yaani timu inacheza bila kuchoka. Kwa hiyo tunahitaji mwalimu mwenye kuleta mpira ule wa kukimbia. Sio tu atatuletea mpira wa kupiga pasi nyingi au timu haipandi. Tunataka timu inapiga pasi lakini mashambulizi yanaenda. Ukishindwa plani moja tumia plani nyingine. Nabi akishindwa plani hii anatumia plani nyingine. Nikupe mfano, Nabi tukienda kucheza akiamua kwamba leo ni siku ya kulinda, anawatumia wachezaji wazao, anajua tu huko akimweka Kibwana huko anamweka Jobo, wote wale wakabaji sio kupandisha mashambulizi. Akisema hii mechi ni ya kushambulia, Nabi anamweka Lomalisa, anamweka Juma Shabani, wazao kujaza maji pale ili Mayele ateteme. Kwa sababu wale jamaa wakiwepo pale unaamini tu leo kuna matokeo. Nakupa siri moja, tumeenda Tunisia. Hapa wachezaji wamecheza huko, kacheza huyu mtoto Kibwana Shomari na huko Dickson Job. Timu ikazuia, akasema hii timu haiwezi kufika popote, biashara imesha hapo. Lakini timu imeenda South Tunisia, kaweka Kibwana kamweka Jobu, no, kamweka Jobu katikati, kamweka pembeni, kamweka Juma Shabani huku kushoto, kamweka Joyce Lomalisa. Timu ikapata ushindi kwa sema na wale jamaa wale wanashambulia afu wanakaba. Kwa hiyo hata huyo mwalimu akija atatumia ule mfumo wa Nabi wa kushambulia, timu ikipata matokeo basi piga pasi nyingi ili timu itulie, kwa sababu timu ikivunjika katikati wachezaji timu inafanya vibaya. Hata wazawa wenyewe mpaka sasa hivi wanakuambia sisi tunaomba Yanga ituamini, wakati wazawa itakiwa wao tume leo hii wao wanapiga magoti. Hata tunaomba hata Yanga sisi tuamini. Mfano huyu Juma Mwambusi kaomba CV Yanga ituamini, si wazawa, lakini sisi hatuwezi kwa sababu Mwambusi tuliwaimpa timu akashindwa kuifikisha timu sehemu ilipokuwa inatakiwa.
Mwambusi tena timu kaitelekeza Mbeya, timu imeenda kucheza Mbeya, kama Mwambusi kaiacha timu. Sio mara kwanza kwamba Yanga haiwezi kuwatumia wazao. Kuna Boniface kwanza aliwahi pewa timu. Kuna huyo Mwambusi aliyepewa timu. Mbona wazao wengi wamewahi pewa timu? Kwa sisi kila kocha atakayekuja mwenye CV kubwa timu itaenda kufanya vizuri, ambao kila Mtanzania atafurahi na Yanga. Tena tutamsahau Nabi, tunamsifia kocha mpya atakayekuja, kwa sababu kocha atakayekuja sio masiala, kwa sababu kocha ni mkubwa. Tuongee tu kweli, yani kati ya watu wawili, kati ya Ibenge na huyo Mosimane, mmoja wapo lazima tuwe Jangwani mwaka huu. Timu haifikishe malengo yanayotakiwa, kwa sababu timu malengo yake mwaka huu ni kwenda kuchukua klabu bingwa au kucheza nusu fainali, fainali, kwa sababu target yetu sisi tukivuka nusu fainali tunaiona tu fainali ile pale, kwa sababu timu za Waarabu sasa hivi tumeshazizoea. Sasa hivi hata timu za Waarabu zikienda kucheza na Yanga sasa hizi Yanga zinajua zitaiogopa timu. Sio kama wengine hao wanakuambia sisi tunatarajia tu atakuja nyumbani. Hapana, useme atakuja nyumbani. Ukiamua kwenda kupambana vita, baba kapambane moja kwa moja. Usitegemee kwamba mimi nitaenda kupambana nyumbani, mimi namsubiri nimpige nyumbani. Hiyo haipo. Yaani wewe ukiamua kupambana, kapambane, kalipambanie taifa lako hata nje ili ukaibuke shujaa.
Bwana Steve, shukrani.
Asante sana.